Jina naitwa Michael Sanga, katibu wa jimbo hili la Magharibi. Kwa hakika nimeona utukufu wa Mungu. Ibada ilikuwa ni nzuri sana na tunamshukuru Mungu, imefanyika vizuri bila shida yoyote. Na kwa hao wenzetu walioondoka, sisi tunasema milango iko wazi, warudi tu, hapa ni nyumbani. Siku zote mtoto akikosea huwezi ukamfukuza, ataondoka, atahangaika huko, lakini atarudi. Nasi tunasema warudi, hapa ni nyumbani, ni nyumbani pao. Wametoka hapa, watarudi tu, watapokelewa, hakuna shida yoyote. Mungu wetu ni mwema, siku zote anatuhurumia. Tuwenye dhambi siku zote wote, lakini Mungu anatuhurumia. Warudi tu, tunawakaribisha, hapa ni nyumbani pao. Asante sana. Kikawaida sisi katika Kristo ni kiungo kimoja, ni tumwili mmoja. Viungo ni vingi, lakini tumwili mmoja katika Kristo. Sasa kama ni mwili mmoja katika Kristo, kiungo kimoja kinapopata shida lazima kunakuwa na athari ambazo zinajitokeza, hasa ukitazama vikundi vyetu vya kwaya vimejaribu kumeguka, wengine wamemeguka wameenda sehemu nyingine. Hiyo ni athari mojawapo. Mioyo ya watu ilivunjika baada ya kuona hii KKKT haijawahi kuingia kwenye matatizo kama haya, lakini niseme kuathirika kama kiongozi, kama katibu mtunza hazina, niliathirika sana kwa sababu maneno ambayo yalikuwa yanasemwa yalikuwa ni kitu sio kizuri mbele za Mungu. Tumesemeana maneno magumu ambayo hakustahili, lakini niseme sisi ni wamoja, turudi tuwe kitu kimoja. Mungu atuhurumie katika haya tuliyokwenda tofauti, tusimame tuitende kazi ya Mungu. Huo ndio wito wangu.
Okay, tumeona baadhi ya makanisa wanatangaza kuhama ndani ya kanisa, lakini hawa hapa wakati wanaondoka kulikuwa na mukshida yoyote, shida yoyote katika usharika wa Mlowo?
Mshkeri unakuwepo kwa sababu nadhani nia yao toka mwanzo ilikuwa wazi, ilikuwa inaeleweka. Kama ukisikia kwenye sehemu nyingi za kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, dayosisi yetu ya Konde, sharika nyingi zilikuwa zinabanduliwa vibao, yanaandikwa maandishi mengine. Na tunashukuru katika usharika huu ilipotaka kutokea kitu kama hicho, watu walisimama imara na kukataza kuwa hii ni KKKT Dayosisi ya Konde, usharika wa Mlowo. Hakuna kitu chochote kitakachoondoka isipokuwa mwenye uhitaji wa kuondoka, kwa sababu kama unaondoka kwa amani, ondoka, acha ambacho sio cha kwako, kibaki kama kilivyo.